Semaji, unaendeleaje?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko nganganga.
Hebu tueleze maandalizi ya timu, pengine wana Simba wanatamani kuyasikia zaidi, na jana tumeona umemzungumzia tu Elie Mpanzu, kila sehemu story ilikuwa hiyo. Tuambie kiujumla, madaktari wamekuambia nini, jopo la Fadlu kwa maana technical bench limekuambia nini, na maendeleo yote ya timu ambayo unatamani wana Simba waweze kuyafahamu kuelekea mchezo unaofuata.
Maandalizi yanakwenda vizuri kwa 100%, kila kitu kiko sawa sawa. Tangu jana tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Wachezaji ambao walikuwa majeruhi, Yusuf Kagoma ameshapona, ameshaanza mazoezi. Alianza mazoezi kabla ya mechi dhidi ya Constantine, lakini hatukuweza kusafiri naye kwa sababu mwalimu alitaka apumzike, atakaporudi afanye tena mazoezi apate ile fitness ili amtumie kikamilifu kwenye mechi ya Jumapili tarehe 15. Kwenye mechi yetu ya Constantine, Abdulrazak Hamza aliumia, na jambo la kushukuru ni kwamba jeraha lake la enka halikuwa kubwa, hivyo ametibiwa na sasa amesharejea katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunamwangalia ukamilifu wake, na baada hapo madaktari na mwalimu wataamua wampe nafasi ya kutumikia Simba Jumapili ama la. Lakini wengine wote waliobakia wako vizuri, tunaendelea na program ya mazoezi. Tayari wapinzani wetu Sfaxien wameshawasili, tuliwasili nao siku moja. Sisi wakati tunatoka Algeria na wao walikuwa wanatoka Angola, kwa hiyo wote tukawasili muda mmoja, na waamuzi pamoja na wasimamizi mbalimbali wa mchezo wetu wao wanaanza kuwasili kuanzia hii leo. Ukishaona waamuzi na maafisa wengine wanawasili kutoka CAF, ni ishara ya kwamba jambo limekaribia. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba mechi yetu sasa imeshakuwa sio hadithi tena ya kufikirika. Mechi yetu sasa imeshawadia, ni kufumba na kufumbua. Jumapili hapa mnyama anashuka Benjamin Mkapa. Kama kawaida yetu tunakwenda kufanya ubaya ubwela uliochanganyikana na pumzi ya moto.
Turudi hapa semaji, kwenye eneo la tiketi. Tumekuwa na hamasa tangu juma hili limeanza, pengine tangu mvarejea kutokea Algeria, namna gani mashabiki wa Simba wameitika kwenye eneo hilo, na pengine si mbaya ukakumbusha pia tiketi zinapatikana maeneo gani, pengine kama bei unaweza ukazikumbuka zote, itakuwa vizuri pia.
Ya tiketi tumeanza kuuza tangu juzi na tunauza katika maeneo yote, kwenye vituo na kwenye mitandao ya jamii, kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo wale wote ambao wana kadi zao tayari za N-card, wala huna haja ya kwenda kwenye kituo, unanunua tu kwenye mtandao wako wa simu, na takriban mitandao yote mikubwa ya simu unaweza kununua tiketi yako. Na vituo viko vingi ambavyo tumeviweka kimkakati. Kwanza TTCL nchi nzima zinauzwa tiketi za mechi ya Simba. Lakini kama haitoshi, viko vituo kutoka sehemu mbalimbali. Mbagala kuna vituo vyao, Temeke kuna vituo vyao, Kariakoo kuna vituo vyao, Kinondoni, Mwenge, Bunju kuna vituo vyao. Kwa hiyo mwana Simba ambaye anahitaji kuja uwanjani, basi aangalie kituo gani kipo karibu na yeye, aje anunue tiketi yake. Lakini tukija kwenye tiketi zenyewe, hivi sasa tupo kwenye msimu wa sikukuu ambapo duniani kote bidhaa nyingi huwa zinashuka bei. Kushuka bei kwa maana ya kuwapa watu unafuu wa kuweza kumudu hizo gharama ili waweze kusherehekea sikukuu na wenzao. Kunakuwa kuna ile sale ama promotion. Lengo lote hilo ni kwa motivate watu waweze kukimbilia bidhaa fulani. Lakini kama haitoshi, majukumu yanakuwa ni mengi sana Disemba hii. Shule zimefunguliwa hapa Januari, hapo kuna maada, kuna makodi, kuna vitu yako kede kede. Sasa na sisi Simba, kwa kuzingatia kwamba ni klabu inayojali maslahi ya watu, tukasema tusiwabebeshe mzigo mkubwa watu wetu, hebu na sisi tuwape unafuu. Unafuu wake ni nini? Tuwapunguzie bei za tiketi kutoka shilingi 5,000 kwa mzunguko mpaka shilingi 3,000. Tafsiri yake ni kwamba ukiwa na 5,000 yako una uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa ukamwona Simba kwa kutumia hiyo 5,000 Kwa nauli na chenji ikabaki. Lakini madaraja mengine tumeshusha vile vile. Mfano VIPA ambayo ilikuwa shilingi 50,000 tumewashushia mpaka shilingi 30,000. B ambayo ni sehemu pendwa kwa uwanjani tumeshusha mpaka shilingi 20,000. Machungwa tumeshusha mpaka shilingi 5,000. VIPC mpaka shilingi 10,000. Yote hiyo ni kuwafanya mashabiki wetu wasipate ugumu wa kuziendea tiketi zetu. Lakini kama haitoshi, tunataka mashabiki wengi sana katika mchezo huu. Ni mechi ambayo nguvu yake ya ushindi inatokana na nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji mashabiki wengi kadri tuwezavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha tena mashabiki kwenye matawi, kwenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu iwe ni je, umenunua tiketi? Yaani unaamka asubuhi unamtumia message mwana Simba mwenzio, je, umenunua tiketi? Na yeye anakujibu ndio, nimenunua tiketi. Na yeye anamtumia mwingine, je, umenunua tiketi? Ndio salamu yetu wana Simba. Kwenye group, mtu wa kwanza kuchati kwenye group anatuma salamu, je, wana group mmeshanunua tiketi? Na aliyenunua anajibu hivyo hivyo. Na mtu anayekuja kufunga group usiku anaandika ujumbe, usilale kabla ya kununua tiketi. Yaani mazungumzo yetu wiki hii, ukikutana na wana Simba akavaa jezi yake ya Simba, unamshika bega kwa upole, je, umeshanunua tiketi? It's very important tukakumbushana. Hili ni jambo letu na hii ni mechi ambayo tunataka watu wengi. Hii ni mechi ya turning point. Mechi ya tatu mara nyingi ndio huwa inaoneshaga mustakabali wa wapi unaelekea. Mechi hii ni muhimu kushinda kwa sababu tunahitaji kufikisha alama 6 moja, lakini ni mechi yetu ya pili nyumbani. Baada ya mechi hii tunabakiwa na mechi hii moja. Sasa ni muhimu mechi hii tukachukua kila kilichokuwa chetu, ili mechi ya mwisho tuwe tunajua tunakwenda kufanya kitu gani. Sasa tunakipataje hicho kitu? Lazima wanasimba tujitokeze kwa wingi, twende tukatimize ubaya ubwela.
Semaji, hamasa imemalizika, na kama haijamalizika ratiba ni ipi ambayo inafuata sasa?
Hamasa haiwezi kumalizika. Hamasa itamalizika Jumapili baada ya mechi. Kesho kwanza tumekuwa na siku mbili za hamasa. Moja tumefanyia Kawe kwenye tawi la asili ya Simba kwa ushirikiano na matawi ya Kawe, na ilikuwa amazing sana. Matawi takriban 20 ya Kawe. Nikisema Kawe maana yake ni Kawe, Bunju, Mbweni, Kunduchi, Basiaya, kote huko wanasimba wameunganisha, wametengeneza umoja wa matawi ya eneo hilo, na tukafanya shughuli yetu pale siku ya Jumanne, na ilikuwa bambam sana, ilipendeza vibaya vibaya. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumanne. Jumatano ambayo ni jana, tukaenda kufanya balaa eneo la Tandika kwa kushirikiana na kundi la tawi la kundi la Kapu la Magoli ambalo liliambatana na kufanya ziara ya maandamano ya kuzunguka Tandika. Tumepita Tandika sokoni katikati, tukatokea Double Kimi, tukatokea Mtongani moja kwa moja mpaka Devs Corner, tukaenda kufanya hamasa yetu kwenye kundi hilo la Kapu la Magoli. Kesho Ijumaa tutakuwa na draw ya kwanza kabla ya draw, safari hii kwenye kispika, kwenye hamasa tumeintroduce kitu kinachoitwa Simba University Bonanza, ambayo hii ni maksusi kuwakutanisha wanavyuo ambao ni wanafunzi wa Simba kujumuika pamoja na kutengeneza umoja wa wanafunzi wa Simba wa vyuo vikuu na ku enroll mashabiki wapya katika familia yetu ya Simba Sports Club. Sasa tukio hili litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala za KM, na tunataka kuiteka Mbagala yote ile. Tunataka kuifanya Mbagala inakuwa chini yetu siku hiyo, inakuwa nyekundu tupu Mbagala. Tutafanya tamasha kubwa sana pale ambalo litahusisha wanafunzi kutoka vyuo 12 vya Dar es Salaam, na tutakuwa na burudani ya muziki, tutakuwa na Captain Tundaman ataburudisha sana siku hiyo. Atamtafuta Leila, unamkumbuka Leila?
Kumbuka.
Takwenda kumtafuta Mbagala Zakhem. Lakini Man Fongo atakuwepo pale kwa ajili ya kuarusha. Unajua Mbagala na Singeli ya Inoge. Kwa Man Fongo atafanya kazi hiyo ya kuweka watu sawa sawa, lakini DJ Senyorita. Usigude baba.
Atavaa vitu vyake vya anakuja navyo Benjamin Mkapa.
Tutadiscuss.
Tutadiscuss. Sawa.
Atakuwepo kwa ajili ya kuwarusha wanasimba wa Mbagala na wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo fulani la kuvutia sana. Sasa kabla ya kufika Jumamosi kwenye bonanza letu, Ijumaa tutafanya draw kwa ajili ya kupanga mechi sasa. Kumbuka tuna vyuo 12. Lakini je, nani anacheza na nani? Ndio jambo ambalo tunakwenda kulifanya siku ya kesho. Na jambo hili litakuwa mubashara ama live kupitia Crown Media kuanzia kwenye kipindi cha michezo cha Crown Sports 3 mpaka saa 5 tutarindima hapo, lakini vile vile itakuwa live kwenye YouTube channel ya Crown Media pamoja na Crown TV. Lakini bila kusahau mitandao yote ya kijamii ya Simba Sports Club itakuwa live kesho kuendesha hiyo draw. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika kwanza wana Simba wote ambao wanahitaji kuhudhuria hiyo draw, wanaalikwa ni pale katika ofisi za Crown Media. Lakini vile vile wanafunzi wote kwa maana wawakilishi kutoka vyuo vyote shiriki na wenyewe wanatakiwa kuhudhuria draw hii ili kila mmoja aone mpinzani wake, na kila ambaye atahudhuria atapewa nafasi ya kuzungumza, atueleze maandalizi yake na tambo zake za kichuochuo kuelekea katika bonanza letu hili. Na nichukue nafasi hii kuyakaribisha matawi waje, kwa sababu hawa wanafunzi sisi tunawaalika kwenye familia yetu ya Simba Sports. Sasa haitapendeza waje alafu wasikute watu wa kuwakaribisha. Kwa hiyo matawi tunawaalika hapo Crown Media kesho kwa ajili ya kuja kuwapokea familia mpya ya Simba Sports Club. Lakini kunogesha zaidi timu hizi, kila timu tumempa mlezi, yani kila timu itakuwa na mlezi wake. Tumewachukua baadhi ya mashabiki wa Simba ambao ndo watakuwa sasa. Wewe mwenye timu yako ndo utajua huyo tutakaye chuo tutakaye kupa umfanye nani, awe msemaji, awe kocha, awe mganga wa timu, nitachagua
Chuo hicho sasa. Inaruhusiwa hiyo?
Afrika.
Kaka, hata mpira ule pale kaka. Mpira ule tu kaka wa Bonanza.
Mshindi anapata zawadi, anapata kombe baba. Anapata kombe mshindi. Yeah. Kwa hiyo ni
Tuelezee zaidi.
tutawapa wapo watu wengi wana Simba ambao tunawachagua, kila mmoja tunamshikisha timu yake kwa ajili ya kuongeza mvuto, na kila timu tutaipelekea basi la kuwatoa chuoni kuwaleta mpaka Mbagala pamoja na kuwarudisha. Kwa hiyo itakuwa ni tukio zuri, lakini tutalianza kesho hapo na baada hapo tutakwenda kumalizia Jumamosi pale Mbagala Zakhem.
Asante sana semaji.
Asante.